Na vita. Kama ulivyosema, watu wengi watakuwa wanatamani kumuua ili waweze kupata damu yake, maana nguvu yako wewe ni kubwa. Umekuwa msaada sana kwenye kijiji hiki na kwa watu wengine, hata majirani. Lakini zaidi mimi nakushukuru mzee, kwa sababu umeweza kunipa nguvu angalau kidogo na mimi sionewe onewe kizembezembe, niko vizuri. Ila nikombe kitu kingine, uniongezee tena nguvu, kwa sababu hili jukumu litakuwa jukumu zito. Umeelewa?
Usijali, nguvu nitakuongezea na na hakika ya kuwa vita utashinda.
Za saizi mganga Kalunde.
Salama za kwako?
Salama. Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Nilikuwa nakuja kutaarifu kwamba mganga Kibangule ananisumbua sana. Hapa ninavyoongea na wewe, ametoka nyumbani kwetu. Anadai kwamba anataka penzi ili aweze kunisaidia kumrudisha wifi yangu. Asa naogopa sana endapo akijua kama wifi yangu yupo ndani. Amesema kwamba kabla ya siku kuisha atahakikisha mimi na yeye tumelala kitanda kimoja.
Pole sana Salome. Mbona hawa waganga kila siku inakuwa mchaka mchaka? Usijali Salome, ngoja niende kwa Mwanji nikampe hizi taarifa ili tujue tunafanya nini.
Sawa, nawategemea sana kwa sababu nyie ndio mliomrudisha wifi yangu, na imani ni nyie ndio mnaweza kumlinda wifi yangu. Naogopa wakija kumchukua safari sitomuona tena, na hisi watamuua kabisa. Nahitaji sana msaada wenu.
Basi sawa, ngoja tuongozane, maana naelekea kwa Mwanji.
Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olile.
Kalunde, hii dawa nimetoka kuichuma huko kwenye poli la Mzambaleka, umeelewa? Sasa nataka uende ukaitwange, uende ukatwange inoge iwe kama kisamvu, umeelewa? Yaani ukifanya hivi inateleza, yani kama unga unga. Baada ya kuona imenoga, ianike. Ikishaanikwa, nenda kwenye nyumba ya yule mama mjamzito, nenda kachimbe kwenye kona ya nyumba kama hivi, unakuwa unasimika simika, umeelewa? Hii ni kwa sababu gani? Nataka wale kina Mkolela na kina Kibangule hata wakisema wanaenda pale wasiweze kugundua kama yumo ndani, umeelewa? Shika. Shika. Hiyo dawa inaitwa mkomamanga. Mkomamanga Mzambaleka. Hiyo hawezi kuona mchawi yoyote ule, hata kama una dawa kiasi gani, kama utaitumia vizuri kama nilivyokuelekeza, hawezi kugundua kama yumo ndani ule mama. Umeelewa?
Alafu Mwanji, nimekutana na Salome akaniambia leo Kibangula alikuwa pale nyumbani kwao.
Kibangule hajagundua kama yumo ndani ule mama.
Hapana, hajafanikiwa kumuona. Alienda pale na lengo moja tu. Alienda kwa niaba ya kumtafuta Salome kimapenzi, na alimdanganya akimkubalia atamsaidia kumtafuta wifi yake mjamzito.
Hii ni hatari. Ina maana Kibangule anataka kumweka. Kibangule unalomba we Kibangule, una hata huruma. Sasa sikiliza, nenda katwange hiyo dawa haraka, umeelewa? Yaani kaandika, kwa sababu naona kuna dalili ya kijua jua, yaanike chapu, kisha kauka tu peleka kachimbe chimbe, ili hata kama atarudi kuja kumfuata Salome wasigundue kama mjamzito yuko ndani, umeelewa? Chap chapu chap chapu, nenda. Nenda kamsaidia hiyo mama, wasije akamchukua. Ila Kibangule nalomba Kibangule. Yaani anamdanganya yule dada kwamba atamsaidia kumrudisha wifi yake ili akamuweke. Kibangule.
Lakini ni halala, anatumia tekniko, ana sura mbaya, ana nywele kama mizizi ya bangi na atamtaka. Afu mganga mchawi kimefikiria kikajiongeza, kikaona kiende kikatumie nafasi. Kinatumia D2, lakini kikifanikiwa kitakuwa kimetumia D2. Lakini kwa nini nguvu zangu zisirudi na mimi? Kwa nini lakini mizimu imeshinda kunirudishia nguvu zangu? Ina maana hapa ningeweza kumtime kabla hajamfanya chochote yule binti wa watu, nikamsweka ile mbali kabla hajamsweka na mimi nikamsweka.
Ah, mganga Kalunde. Karibu.
Asante. Habari yako Salome?
Salama, karibu.
Wifi yako yupo?
Yupo ndani humo, nimwite. Wifi. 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 Kuna mgeni wako nje. Vipi, nikuletee kiti?
Hapana, sijaja kukaa, kuna kazi imenileta. Salome, nimekuja kuweka zindiko kwenye hii nyumba, na hii dawa nimepewa na Mwanji ili iweze kumlinda wifi yako, watu wabaya wasije kumuona.
Sawa. Tunashukuru sana mganga Kalunde.
Basi twendeni tukaanzie huko. Mwanji,
Eh?
unataka kuniambia umemuua Kibangule?
Tayari Kibangule nimemzika. Sasa hivi anaonja joto la chini. Wadudu, michanga yote wanazungumza naye huko chini huko, nimemzika tayari.
Halafu umewezaje ya hali ya kuwa hauna nguvu?
Nguvu. Niko vizuri, niko vizuri. Nguvu sasa hivi ninazo, nakwambia sasa hivi natisha, niko kama John Cena, au unaweza ukaniita Mandonga mtu kazi, napiga ambakati, napiga za chemba, napiga za utumbo, umeelewa? Sasa hivi ninavyokuambia nina nguvu za kutosha, hakuna atakayenisumbua. Unajua ilikuwaje?
Yoyo. Leo umeingia kwenye msitu wa vibwenga na navyokuona hauna nguvu yoyote sasa hivi. Sasa leo nataka nikufinyefinye, maana umeingia kwenye msitu wa Amazoni, na mimi kama unavyonijua ni nyoka anakonda na kumeza ile. Kwa hiyo jiandae, na ndipo utajua nini kilimkataza kuku kukojoa. Na kuwasha hiyo.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Pole sana Mwanji kwa misukosuko na mitihani iliyokukuta kwa kupoteza nguvu zako, lakini aliyekuwa anakusumbua nimeshamkamata huyu hapa.
Pia nakushukuru sana kwa kumlinda mwanangu pamoja na mjukuu wangu. Kabla jua halijazama, itabidi nije nikuchukue nikupeleke ili nikakuongezee nguvu.
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia kumweka kwenye chupa huyu bwana, maana alikuwa ananisumbua kweli, na usingetokea angeweza kuniua. Japokuwa nimeweza kuogopa kumuona mtu ambaye tayari ashatoka kwenye dunia. Nimeogopa sana, nimeogopa sana. Na kama mtanisaidia kurudisha nguvu zangu, nitakushukuru sana, nitashukuru sana. Maana kama hivi tayari washajua sina nguvu, wataniua. Kuna mmoja amebaki huyo na nywele kama mwanamke, hana ndevu. Huyo ndo na wasiwasi naye. Lakini kama umesema utakuja kunichukua niongezee nguvu, nitashukuru sana, nitashukuru. Sasa huyu atakuwa chakula changu, atakuwa mboga yangu, muda wote nikimtaka namchezesha kama mdoli, namchezesha kama mtoto mdogo. Asante.
Mwanji, naomba unisamehe. Mimi ndio niliyosababisha nguvu zako kuondoka. Lakini hivi leo nimekurudishia nguvu zako. Utakuwa na nguvu kushinda zile za mwanzo. Nilizichukua nguvu zako baada ya kumtibu yule msichana anaoitwa Mwana. Nilifanya hivyo kwa makusudi ili kupima imani yako kwa binti yangu yule mjamzito. Je, utaendelea kumlinda au utamuacha? Baada ya kugundua wewe ni mwaminifu tena ni mwadilifu, nikaamua kurudi duniani kukurudishia nguvu. Sasa basi, mimi narudi nilikotoka, na wewe kaendelee na majukumu yako, ila usisahau kumtibu binti yangu mpaka aweze kuzungumza. Na kutakia majukumu mema.
Umeona hivyo ndio ilivyokuwa. Yule baba yake na Wendi marehemu ambaye amefariki, ambaye ndiye aliyenipa hizi nguvu zote nilizokuwa nazo, alinitokea siku ambayo Mkolela alitaka kuniua. Akamkamata Mkolela akamtia kwenye chupa. Baada ya kumtia kwenye chupa, akaniahidi atakuja kunisaidia kuongeza nguvu. Na kweli hakuchelewa, akaja nikaongezewa nguvu. Sasa hivi nimemzika Kibangule, mwendo ndo umeanza, ni ambatapi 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 za chemba, umeelewa? Sasa hivi nikwambie kitu kingine Kalunde, hakuna atakayesumbua. Yaani kijiji chote hiki, wale waganga wote wabaya wabaya, utasikia misiba. Misiba huku, misiba huku, misiba huku, misiba huku. Umeelewa?
Pale kati, pale kati, pale kati patamu. Pale kati, pale kati, pale kati hatamu. Mwanadada,
Abe.
ndugu yako anaumwa ugonjwa mkubwa sana. Anaumwa ugonjwa wa kidege kidege. Inaonekana mapepo yamemuingia. Na bora umemwaisha, maana ungemchelewesha ungeenda kumharibu zaidi. Lakini naona kama kuna nguvu zimenizidia kidogo. Kwa hiyo naenda kumfuata mganga mwingine ili aweze kunisaidia hili swala.
Sawa sawa mganga, naomba nisaidie kwa hili.
Lakini mbona ni mweupe sana? Ni rangi yake au anajichubua?
Hapana, hiyo ni rangi yake ya kuzaliwa nayo.
Nilikuwa nauliza tu niweze kujua, si unajua tena. Nakukuta.
Maskini ya Mungu, udada amemloga ugonjwa mbaya. Watu wabaya duniani. Amemloga ugonjwa wa kisebusebu, kisensere. Ila duniani. Lakini msijali, atapona, umeelewa? Atapona. Washakuja wagonjwa wengi kwangu kama hawa wanaoumwa ugonjwa wa kisensere sensere, kama wanaselebuka selebuka, lakini msijali. Haya, naondoka.